Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote ananiweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiri ya mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.